Kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha pamoja cha mpakani One Stop Border Post hapa mpakani Kasumulo, mpaka wa Tanzania na Malawi, ambao moja ya maelekezo ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunakuwa na vituo hivi vya mpakani vya pamoja ili kuhudumia wafanyabiashara wetu kwa urahisi zaidi na kupunguza kero na adha kwa wafanyabiashara wanaoingiza na kutoa mizigo hapa nchini kwenda nchi za jirani kupitia mpaka huu wa Malawi. Tatu, sasa ombi la wafanyabiashara na nia ya serikali ni kuona tunakuwa na masoko ya mipakani. Hapa Kyela tunashukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari mpendwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa eneo ambalo lilikuwa chini ya Wizara ya Ujenzi kupitia Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, kwamba sasa tunatoa eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa soko ambalo litatumika na wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa kwenda nchi ya jirani au wale wa jirani wanaokuja kununua bidhaa huku waweze kununua kwenye soko hilo. Tumeelekezana kwenye taasisi zetu kupunguza ukiritimba, urasimu usio wa lazima katika kuwahudumia wafanyabiashara wa nje na wa ndani, kwamba tuhakikishe wafanyabiashara hawa tunawahudumia kwa wakati, kwa sababu mfanyabiashara anataka kufanya biashara kwa wakati na anaweza kuwa na oda. Sasa ukimchelewesha hata kwa siku moja, maana yake tayari umeshamuingizia hasara kubwa.
Sisi hapa tumekuwa na changamoto hiyo ya kupata eneo la kufanyia biashara. Tukiangalia sehemu za mipaka ya wenzetu kama kule Tunduma au hapo Malawi watu tunaopakana nao, boda ina eneo la soko ambalo wageni wanapofika wanataka kununua kitu chochote wanaambiwa soko liko pale. Lakini sisi hapa tunafanyia biashara kwenye miji ya watu ambayo inatugharimu. Sasa tukawa tuna changamoto hiyo na kutaka kushauri kwamba serikali ikiona haja itupatie eneo na ituwekee utaratibu wa kufanya biashara ili serikali ipate mapato kutokana na ile ardhi kupitia halmashauri au serikali kuu. Lakini na sisi wakazi tunaozunguka mpaka tuwe tunapata namna ya kuishi na kuendeleza familia zetu. Lakini tulimweleza hili swala mkuu wa wilaya, tumeanza nalo toka nyuma.
Tulionao wa kwanza kabisa ni kuwa karibu na wafanyabiashara na kuwapa elimu, na pia tumeendelea nayo kwa sababu kuna wakati mwingine tukiwakamata mtu tunamwambia hivi, hii pumba ambayo umekaa nayo kule, ukipita pale unalipa shilingi ngapi? Kwa mfano tunawaambia, kwa mfano soya meal. Soya meal ukiipitisha hapo ukiwa kule na document labda certificate of origin, import duty ni 0%, VAT kwa sheria ya mabadiliko ya Julai pia imeondolewa kwa sababu ya kukuza sekta ya mifugo, nayo haipo, utalipa processing fee kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumeendelea kutoa elimu na tutaendelea, na ni ahadi ya Kamishna General kwamba utozaji kodi usiwe wa mabavu. Utozaji kodi uhame kutoka kwa kutumia mabavu uje ule utozaji kodi wa rafiki, kirafiki, kwamba nakupa elimu, unaelewa wajibu wako, halafu ndipo tuweze. Unajua hizi biashara za kukimbizana ni hatari.